Thank you very much. Leadership is a responsibility that is shared. And even the levels of government that we have as the central government and the devolved government have a way of working together. So what I have seen with the MCAs in Kiambu is dissatisfaction with the leadership of the governor. And the governor cannot rule or lead the country or the county alone. He has to do it with the people who are overseeing him. And the people overseeing him are the MCAs. And that is their role. If they think that he's not doing what he should do, then it is upon them to really execute their mandate and send him home if they must. Then there will be the Senate that will make the other decisions. And I know Senate is ready and waiting to make a proper verdict that is based purely on law and no vendetta. But I want to say this. We cannot institutionalize corruption. And simply because we have counties and you're in charge of a county does not give you the power to take people's money and misuse it. That is why we have oversight. And you cannot say that people will not oversight you because you are a governor. No, you're elected by those, and those MCAs, by the way, were also elected by the same people who elected you. So, mimi nataka kusema, Governor Wamatangi, na nilisema hata pale wakati tulikuwa tunafungua hospitali ya Gatundu, ama wakati nilikuwa nimeenda kupeleka vifaa vya stima, kwa sababu tumekuwa na county, tumeanza kuingia kwa kazi ya county kwa sababu county imeshindwa. Hospitali ya Gatundu sio hospitali yangu, ni hospitali ya county. Lakini tumepanga kwa sababu ile kazi inaonekana inakuwa ngumu kwa governor, tukapanga kwamba wale watu wa KU wachukue mamlaka hapo na wachukue usukani waweze kufanya hiyo kazi. Lakini vile tunaona anakataa. Na hii maringo ya kusema kwamba mimi ndo governor, ni juzi nilitafuta ambulance. Nilikuwa na mgonjwa pale Gatundu. Tukaitisha ambulance, nikaambiwa hospitali ya Gatundu iko na ambulance, ilikuwa imeenda service. Lakini iko ambulance, iko mafuta, iko dereva, lakini haiwezi kuenda ati kwa sababu governor hajakuja ku launch. You can imagine such nonsense that an ambulance is in the hospital lakini haiwezi tumika kwa sababu governor hajakuja launch ndio aonekane kuna kazi anafanya. Na wagonjwa wanakufa. Sasa hiyo ambulance ina kazi gani kama sio kusaidia wale wagonjwa mahututi? Unaenda hapo nikapata ICU imekuwa for 8 years haifanyi kazi. Na amekuwa hapo mwaka mzima ati transformer. In 1 month nikaenda KPLC nikaongea na viongozi hapo na PS, wakanipatia transformer nikalete. Oxygen. Kuna ile machine ya kuproduce oxygen. It has been there not working for 8 years. So we're saying we cannot continue wasting public resources like that, and we institutionalize it. And na sasa wewe huwezi kuongeleshwa. Sasa hiyo mambo mimi nasema wale watu wa county wafanye kazi yao na wa senate wafanye kazi yao, tuendelee namna hiyo. You cannot seal all the loopholes of corruption, yet he is doing ile shughuli anafanya, anafanya shughuli akitumia foundation yake. You cannot execute the mandate of a county using a foundation. A foundation is private. It's private entity. Na haiko mahali yoyote katika mambo ya serikali na mambo ya umma. Sasa huyo sio mtu anasema kwamba ati amefunga mambo ya ufisadi. Tumemuona akipeana sijui chicks. Anafanya zile kazi ambazo anajua there is no accountability. Na umesikia wamama wakikataa, wanasema, wakipiga kelele wanasema kwanza waliopatia 5 chicks, na hizo chicks hata zilikuja zikaua, hata zile kuku walikuwa nazo zilikuwa ni gonjwa. There is no accountability. Sasa hata wengine wanasema hata afadhali wangechukua tu unga badala ya hii chicks. Sasa wewe nikuulize, wewe huyo ndio mtu anasema ati amefunga mashimo ya corruption. Sasa wewe ujiulize, kati ya kuleta dawa kwa hospitali na kuleta chicks, which is more important? Kati ya kutengeneza shule zile za msingi ndio ziwe na masomo mema, which is more important, na kupeana chicks ati unapea watu vifaranga watano? Hata sijui kama hawa ni wale vifaranga tuliambiwa ni wa kompyuta, kwa sababu inasemekana wakifika pale nyumbani wanakufa tu, na wanakuja na ugonjwa wanaambukiza wale wengine walikuwa pale nyumbani. Kwa hivyo mimi naambia Kimani Wamatangi, tunakuona. Na unajua wazungu walisema you can fool some people sometimes, but you cannot fool all the people all the time. Tunakuangalia, tunaangalia mtu anasema ati anafunga mashimo ya corruption hapo, na tunaona kwa hospitali yeye kila kitu.
KU Hospital was to channel 700 million through KU ikuje kwa hospitali ya Gatundu. He doesn't want that kwa sababu anataka apatiwe pesa ndio akalie, kwa sababu anafikiria, nimeambiwa hata murram yeye ndo anaenda kwa Kware kuenda kutafuta murram. Ati hakuna mtu mwingine anataka afanye kazi ndio apate pesa, ati sasa aone kama kuna mahali atapata tu pesa hapo kidogo. He wants to have control of everything so that he continues embezzling the funds ya watu wa Kiambu. Hiyo haiwezekani.